Mtazamaji wa Vimba Media, tuko hapa East Africa. Tumekuja kutafuta madini kidogo kuelekea katika mchezo wa kimataifa. Yanga watakuwa na kibarua dhidi ya Al Hilal kutoka kule Sudan, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wao watakuwa kule Angola ambapo watakuwa na mchezo na Primeiro Agosto, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana, lakini mashabiki wengi, kila mtu akiwa anaangalia ujazo wake kwamba huku afanye vibaya wamcheke na huku afanye vizuri ili basi timu yake iweze kubalance. Mimi naitwa Amani Ndimbo na niko na mwanangu pia ni mchambuzi Abisai Steven, mambo vipi?
Niko vizuri kama kawaida kabisa.
Kama kawaida. Tuko fresh Bana, tuanze kwanza nataka tuanze na hili. Kulikuwa kuna maneno mengi sana yalikuwa yanaongeleka kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto kuhusiana na performance yake, lakini tumeona mchezo wa Jumatatu aliweza kufanya vizuri sana licha ya Yanga kuruhusu goli moja na akaweza kufunga goli moja kwenye mchezo ule dhidi ya Ruvu Shooting. Performance yake katika mchezo ule inaweza kawa ni matunda tosha kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya Sudan.
Hivi karibuni nimeona mwalimu huwa mtumii sana Bakari. Naona anaenda na Bangala na Dickson Job. Yawezekana kwa sababu Bakari hakuwa na mwendelezo mzuri wa kiwango chake, na hili kwa sababu ya muda mrefu, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi alipoteza familia yake, lakini kuna time alikuwa na majeraha ya mfululizo, lakini pia kuna sababu ya fatigue. Lakini kama haitoshi, yeye mwenyewe kama yeye ana weakness za kiuchezaji, kwa sababu Bakari ni beki mrefu ambaye ana mwili mkubwa, kwa hiyo weakness yake ni speed na wepesi. Lakini pia si shujaa sana kuruka vichwa. Kwa hiyo mwalimu aliona haya yote amefanya asiwe na form nzuri. Kwa hiyo akamdrop Bangala, mtu ambaye yuko tiger defender, anaingia sana miguuni, anapora mpira, ana passing nzuri, mtulivu, ni mlinzi ambaye yuko vizuri. Kwa hiyo akaona acheze na Job ambaye Job pia naye ni combat. Anapenda kushikiana kwenye mwili, anapenda kuruka hata kama kimo chake cha futi 5.7 sio kirefu sana, lakini anapenda kwenda, ni beki aggressive. Kwa hiyo akaona bora aende na hawa kufidia weakness hizo za Mwamnyeto za kiuchezaji, lakini na situation alizokuwa nazo nje ya uwanja ambazo zilimpelekea asiwe na kiwango kizuri. Lakini game ya Ruvu, Mwamnyeto amecheza vizuri na amefunga goli ambalo limesaidia Yanga kupata alama 3. Kwa mimi nadhani kulikuwa kuna sababu nyingi za yeye kuanza. Moja sababu pia ni kutokuwepo kwa mtu kama Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo mwalimu aka-opt kwenda na Bangala kwenye kiungo, acheze na Sure Boy, afu Faisal asogee mbele. Tuisila kwenye winga moja, kitu ambacho kilimfanya aone nafasi ya Bangala kama ipo kiungo, basi ngoja Bakari aingie. Lakini nikirudi kwenye trend ya hivi karibuni sijamuona akianza. Sisemi mwalimu hawezi kumtumia, ana option hiyo, lakini kwa sababu ya viwango bora vya Dickson Job akicheza na Bangala naona nafasi finyu. Kwa hiyo inaweza kuwa ni performance nzuri, lakini sioni kama ana nafasi kwenye mechi ya Al Hilal Omdurman. Hicho ndio ninachoweza kukiona kwa Bakari kuelekea kwenye mechi yao inayofuata.
Okay. Tumeona hivi karibuni Yanga mechi nyingi sana wameweza kuruhusu magoli. Ukitoa mechi ya Mtibwa, kuna mechi kama na Coast hawakuruhusu goli, lakini nyingine mara nyingi wameruhusu goli na Polisi Tanzania. Kuelekea mchezo wa kimataifa ambao kama timu pinzani itaweza kufunga goli moja basi inakuwa kama dhahabu kwao. Yanga tahadhari gani ambayo ingia nayo kuelekea mchezo wa Jumamosi?
Kwanza wafahamu Al Hilal Omdurman wana uimara wapi kwenye kutengeneza magoli. Ni watu ambao wanapenda kutumia mawinga wao wa kulia na kushoto na full backs kwenda kucross kwenye box, kwa sababu wakina Bucket wanajua kufunga. Striker ambao walimrudisha alikuwa hapo, alikuwa na trend nzuri ya kufunga. Lakini upande wa kushoto ama kulia, Makabi Lilepo kutoka DR Congo acheza AS Vita, alikuwa pia ndio mchezaji wao sasa ambao wanamtegemea kwenye hizo flanks. Kwa hiyo ni watu ambao wana speed, wanaweza kupunguza walinzi, wanaweza kufunga akiwa mbali. Kwa hiyo waangalie. Na kwenye upande huo wao wana Juma Shaban kushoto, wanamtumiaga Kibwana mechi ambao wanahitaji kuwa aggressive kwenye kujilinda. Kibwana amekuwa akifanya kazi nzuri kwenye eneo hilo, lakini issue inakuwa kwa Juma Shaban ambaye timu inamuamini sana kwenye kucross. Kwa hiyo kitu ambacho Yanga anahitaji kujua ni kupata balancing. Wakati Juma anaenda kucross kusaidia timu kutengeneza nafasi, kiungo mpora mpira mmoja afidie nafasi kubwa ambayo Juma atakuwa ameiacha kati yake yeye na mpaka kurudi kwa kipa. Atakuwa ameacha mita almost 90. Sijui umenielewa, zile 10 za juu atakuwa juu kwa ajili ya kucross. Kwa hiyo kiungo mpora mpira inabidi aje hapa katikati kwenye mita 50 mwa uwanja afidie ile gap, ili hata ikitokea counter attack kwa upande wa pembeni basi huyo kiungo aweze kudeal nayo haraka kabla ya Juma kuchelewa kurudi, kwa sababu huo upande kuna Makabi Lilepo ambaye ana speed sana na wanafahamiana kwa sababu wote wanatoka timu ya taifa moja na wamecheza club moja. Kwa hiyo Juma ana advantage ya kumjua mpinzani wake huyo. Kwa hiyo naona hiyo ni muhimu, lakini kwa kushoto Kibwana Umbile lake sio zuri sana. Na upande huu pia kuna winga ambaye ana nguvu na ana speed. Kwa hiyo naye atahitaji kutopanda sana kwa ajili ya kuzuia hiyo mianya, kwa sababu kwenye crossing wamekuwa wazuri. Hiyo ni kwenye kuzuia vyanzo vya cross. Lakini crosses zikipigwa, kwanza ni mipira migumu sana kudili nayo kitaalamu dunia nzima. Crossing ni kitu kigumu kwa sababu cross ikiwa juu huwezi kukaba mpira wa juu. Aidha umkabe yule ambaye anaenda kupiga. Sasa kama hujakuwa naye tight, akiruka juu huna cha kufanya. Unaweza kuruka naye ukamharass tu kama utafanya naye timing nzuri. Lakini ukimwachia gap kidogo tu akiruka, aidha afanye on target off au afunge. Kwa hiyo mimi nadhani Bangala na Job wana assignment hii ya kudeal na Bucket pale katikati kwenye crossing, na hata pia timing ya Djigui Diarra kwenye kucheza mipira cross imekuwa sio nzuri sana. Kimo chake wakati mwingine anaenda anasita au akienda anakuwa ipati. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye crossing wajiandae zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa crossing hicho kitu cha kwanza, lakini cha pili wanapenda pia counter attack sababu wanajua wako ugenini, I mean wako nyumbani na Yanga ataenda kwa ajili ya kujilinda. Kwa hiyo wao watakuwa wanatoka kwa kushambulia. Muda ambao Yanga anataka kurudi, jamaa watakuwa wanataka kufidia hizi nafasi ambazo wameziacha. Kwa hiyo na wao ni wazuri kwenye counter attacking. Yote kwa yote, plani nzuri ambayo Yanga itawasaidia wasipokuwa na mpira, idadi kubwa ya wachezaji iwe kwenye goli, ili wale jamaa wasiweze kucross kupitia toa pembeni ambao ndio vyanzo mama vya magoli wakina Makabi na striker kina Bucket wasiweze kuwafunga. Wakipata mpira waanze kutoka taratibu, then wakifika kati wafanye transition ya haraka kwenda kufidia numerical advantage waweze kuwafunga. Hiyo ndio naona game plan ambayo itawasaidia sana. Na kumekuwa na kasumba pia ya wao kwenye michezo mitano mfululizo Yanga wamekuwa hata hapati goli kipindi cha kwanza. Huku kwetu ni kawaida kwa sababu Tanzania tumeona msimu ulivyomalizika Yanga alivyokuwa bora, unbeaten mpaka sasa michezo 42, si masihara. Kwa hiyo wanajua Yanga ni bora sana kwenye kutengeneza nafasi, kukaa na mpira na kufunga. Kwa hiyo vilabu vikicheza na Yanga vinajiandaa kujilinda zaidi kwanza kabla wao kutaka kufunga. Kwa hiyo mechi inaanza wanakaa nyuma sana. Mechi inaanza wanacheza kwa nguvu sana. Mechi inaanza wanatahadhari sana. Hii kitu kinawapa ugumu wa ziada Yanga. Wakienda mechi na Coast tuliona wakapaja wakufunga magoli second half. Wamecheza na Zalan dakika 45 za kwanza 0-0, wakaja wakashinda 4 game ya kwanza. Zalan tena wamerudi nao kipindi cha kwanza bila bila. Mechi ya pili wameshinda, kipindi cha pili wameshinda 5. Lakini ukiwaona first half wapinzani wote wanakaa kwenye goli. Sijui umenielewa. Inakupa assignment ya ziada kufungua pale huwa sio kitu rahisi sababu mechi inaendelea, wachezaji hawajachoka, wako physical. Kwa hiyo wanadeal na Yanga kwa dakika hizo. The same kwa mechi zilizofuata mpaka kufikia mechi yao ya Mtibwa wameshinda goli 3. Kipindi cha kwanza uliona walipata tabu. Mpaka mechi dhidi ya Ruvu Shooting the same wanakuja kushinda kipindi cha pili. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba Al Hilal Omdurman kwa sababu wako nyumbani wanaweza wasiingie na hiyo approach. Huenda ka nafasi Yanga kupata goli kipindi cha kwanza, huenda. Lakini watakuwa aggressive sababu wanajua tuko nyumbani, watacheza mpira wote ili waweze kumaliza mechi kwenye dakika 90 za kwanza. Kwa hiyo sababu ya wao kutokupata magoli kipindi cha kwanza inachangiwa zaidi na plani ya walinzi kujilinda zaidi isipokuwa kawaida, kitu ambacho kinawapa assignment ya ziada Yanga. Na ukiwaona second half wale wapinzani wanaanza kuchoka, Mwalimu Nabi anazungumza na timu, anafanya sababu, anajua ha, kwa hiyo basi kwa kupaki basi hivi tukitumia winga huyu ana speed, back huyu amechoka, tutapata magoli. Aliingia Nkane mechi ya Zala na katoa cross kwa Mayele ikawa goli. Mechi ya Simba ngao ya jamii aliingia Morrison na Moloko wakacheza vizuri wakapata magoli. Kwa hiyo ni mifano ya kuonesha substitution na second half wapinzani wanavyochoka. Ikifika dakika 60 wanakuwa hoi kwa sababu Yanga anakuwa ashapata goli dakika almost 45 mpaka 50, hapa 55 wanaona hatuna cha kujilinda, hebu ngoja na sisi tucheze. Sasa wanavyosema ngoja tucheze, wanafungua mechi. Yanga wanapata nafasi, wanapiga pasi zao, wanakimbia, wanawafunga wapinzani kirahisi.
Morrison hivi karibuni alikuwa na adhabu ya kufungiwa mechi tatu ambazo mpaka sasa hivi mechi moja imeshaisha, zinabaki mechi mbili. Jumamosi kuna asilimia kubwa Mwalimu Nabi anaweza akamtumia. Kupatikana kwa Bernard Morrison kwa upande wa Yanga kwenye michuano hii inaweza ikawa ni faida kubwa ikiwa michezo ya kwanza alikosa kutokana na injury ndogo ambayo alipata katika mchezo dhidi ya Azam FC.
Yes, ni faida nzuri kwa sababu Morrison ana sifa zifuatazo. Morrison ana kasi. Morrison anaweza kukaa na mpira vizuri. Sekunde hata 3 4. Anaweza kupunguza walinzi. Anaweza kujitengenezea nafasi mwenyewe ya goli. Anaweza akamtengenezea mtu. Na anaweza kaandaa mazingira ya kunufaisha timu kwenye set piece. Hizi zote ni faida zake. Kwa hiyo kwenye plani ya ugenini ya kujilinda afu kushambulia kwa kushtukiza, muda ambao utauokoa mpira kwenye box lako kwenda kwenye half ya mpinzani, unahitaji mshambuliaji wa pembeni ambaye anaweza akareceive, ambayo Morrison anayo, akaweka mpira chini, akaanza kuwakimbiza walinzi. Wakiwa wawili anaweza akawapita. Akiwapita vizuri, akimkwatua ni advantage, sababu itapopulizwa foul Timu yake itasogea kuja kuipiga, itakuwa imepata faida ya kusogea kwa mpinzani kupitia huyo mchezaji. Lakini pia akiwa kwenye box ni hatari zaidi, anajua kuwalaghai walinzi na kutafuta penalty kama ambavyo alifanya mechi Azam kwa Lusajo Mwaikenda. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya qualities ambazo wanazo Yanga, wakimtumia kwenye hiyo game watakuwa na hiyo faida endapo ikitokea akiamka vizuri, kwa sababu naye wakati mwingine anakuwa na moods tofauti kwenye game. Unaweza kumwamini Morrison kwenye mechi akaenda kazi tofauti. Kwa hiyo akiwa kwenye fitness yake, nadhani ni silaha nzuri ya kuanza naye kuliko winga yoyote yule kwa upande wa kushoto. Afu kulia mwalimu anaweza akaamua kuanza na Moloko kama akiwa fit, kwa sababu ni mzuri na yeye kwenye kusaidia walinzi. Ile kasi yake Moloko ana harass sana mabeki na anatoa pia advantage ya set piece. Kwa hiyo plan ya speeding inaweza ikawa nzuri akitumia hao watu pia.
Wachezaji wa Al Hilal, wachezaji gani? Kuna wachezaji uliowataja hapa, lakini wachezaji gani hasa ambao Yanga wakiwachunga basi wanaweza wakapata matokeo mazuri kutokana na wachezaji hatari kama utawashika hawatoingia kwenye nafasi yako, basi utakuwa umewin na kuweza kutumia magepu yao kuweza kupata matokeo mazuri. Na ushindi gani ambao Yanga kiupata utakuwa basi na imani nzuri ya kuweza kupata matokeo mengine ugenini au kwenda kudefense na kuweza kufuzu katika hatua makundi ambayo kwao ni ndoto.
Wana kiungo kutoka Nigeria ambaye anaelezwa na thamani zaidi kuliko wote pale, anaweza kiungo wa kati. Kitu kama Kibona, kitu kama hivyo jina lake. Ni mtu hatari zaidi. Anajua ku control tempo game, anapiga pasi nyingi sahihi kufanya timu icheze. Lakini kwa hivi karibuni nimeona Makabi Lilepo upande wa kulia au kushoto akiwa na switch winger anakuwa mtu hatari kwa sababu ana speed.
Alizungumzia alicheza AS Vita.
AS Vita na alicheza na Simba tulimuona, na DR Congo pia alisumbua sana Tanzania. Lakini Bucket walimrudisha, alikuwa mchezaji wao, alienda Falme za Kiarabu, amemrudisha. Anajua kufunga mshikaji. Kwa hiyo hao watu watatu wakiwatazama na kipa wao ambaye anaokoa sana michomo. Hawa wanne ni hatari sana kwenye listi ya Yanga, inabidi wadili nao vizuri hao. Wakiweza basi wana nafasi nzuri. Lakini najua kwa form nzuri ya Mayele aliyokuwa nayo kufunga hat-trick mbili kwenye hii michezo ya awali dhidi ya Zalan, Al Hilal Omdurman atakuwa wako macho. Sasa mwalimu naye andae plan kwa sababu tumeona amepata funzo kwenye mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Frank Nchimbi na odha wa Ruvu alitembea na Mayele. Mkwasa aliandaa plan ya kuingia na walinzi watatu. Frank Nchimbi, Roland Msonjo, lakini pia Ali Kombo ni kiungo, lakini akamwambia kuna muda unaibia sana chini ili mtu mmoja free ya deal na Mayele. Ilifanikiwa, alipata targets chache lakini hakuweza kufunga kwa sababu alikuwa kwenye hiyo pressure na hiyo supervision. Kwa hiyo walifunga watu wengine tena kwa mipira cross ya Lomalisa akafunga Mwamnyeto, lakini pia Feitoto akaja akafunga. I mean cross ya Lomalisa alifunga Fei, ile kona ya Mbundo akafunga Mwamnyeto. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa option yao pekee iliyobaki. Sasa sijajua kwenye hiyo game wapinzani wakiwa bora sana kwenye kujilinda kwenye box, kama Mayele akishikwa nani atafunga kwa ziada? Hiyo ni kazi ambayo Nabi inabidi pia aichukue, asibeze kwenye mechi ya Ruvu, hiyo akafanya nayo homework, akijua sasa Mayele akikamatwa nani atakuwa chanzo. Of course najua atakuwa Faisal kwa sababu ana silaha ya tofauti ya kufunga magoli umbali mrefu sana, kitu ambacho sio rahisi kukaba. Tuliona mechi Azam the way alivyowafanyia mashambulizi ya kushtukiza, alitoka bench, alijua Azam wako wengi kwenye goli, akasema ngoja ni take advantage, akanapiga mashuti on target mbili na yote akaingia magoli, kwa sababu kuna advantage ukipiga vile kipa kwanza hauoni mpira, anakuja kushtuka huu kwenda anakuwa mfupi, goli linaingia, au kuna deflection inaweza katokea, au kipa akasema umepiga mbali, akiwa anafanya ile mahesabu kwenda, akichelewa tu nusu sekunde inaingia goli. Kwa hiyo anaweza akamtumia Faisal kama silaha ya siri endapo ikitokea Mayele wakiweza kumkamata vizuri.
Jumamosi tunaenda kushuhudia vita ya baba na watoto. Florent Ibenge amemfundisha Juma Shaban, Fiston Mayele, Yannick Bangala, Jesus Moloko. Inawezekana watoto wakataka kumuonesha baba ulitukuza na tunaenda tumekuwa sasa, na ndio maana tumeanza maisha haya na tupo sehemu hii. Au baba anaweza akajua mbinu za watoto akaweza kuziwini.
Unajua kwenye mpira kuna kichwa tofauti kidogo. Huku nje tunasemaga sikio alizidi kichwa, si ndio? Mtoto hawezi kuwa mkubwa kuliko baba. Tunaamini baba mkubwa amejua vitu vingi kuliko mtoto. Lakini kwenye mpira kuna kuwa na vitu tofauti. Florent Ibenge, yes, anamjua Juma Shaban, anamjua Mayele, anamjua Bangala, anamjua Moloko, anamjua Kisinda, amewafundisha na wachezaji wake, amewakuza kwenye AS Vita. Lakini anaweza akawa na wafahamu, akajua bwana Moloko anasumbua sana, ana kasi sana na anapenda sana kumtoka mlinzi kwenda kulia. Wewe mlinzi wa kushoto akija Moloko jiandae kwenda kulia kwa sababu ataenda huko. The same akipata nafasi Tuisila anapenda hivyo. Akienda kwa Juma atawaambia anapenda kwenda kulia lakini yuko sharp. Ukimwachia hatua mbili tu ana cross. Kwa hiyo muwe naye tight. Anaweza kwenda kwa Bangala akaambia huyu ana hasira.
Mkabeni serious, ataanza kupiga viatu na yeye atatoka. Sio, umeelewa? Lakini je, hivyo anavyovijua akiwaambia wachezaji wake wanaweza kwenda kuvivaa? Kama wakivivaa itakuwa advantage. Lakini ikishindikana basi, kwa sababu nimeshuhudia wachezaji wengi wanatoka kwenye timu za zamani, walimu wanawajua lakini hawana cha kufanya.
Hawana cha kufanya.
Umeona, kwa sababu mwalimu unabaki wewe unajua tu, lakini wale wachezaji uliowaambia je, wanafanya? Sio, umeelewa? Hiyo inakuwa issue. Kwa mfano hata tukisema tusalie hapa hapa, Boko alikuwa Azam. Azam alikuwa anamfahamu Boko, lakini amehamia Simba amewafunga. Na wanamjua vizuri, wamemlea pale. Azam wamemlea Salum Abubakar Shobwe. Wamekutana na Yanga, ameonyesha kiwango kizuri. Hawakuwa na cha kufanya licha kwamba wanamjua. Kwa hiyo inatokeaga, mfano Cleophas Mkandala amelelewa Prisons, ametoka ameenda Azam, amekutana na Prisons, ameshindwa kuisaidia timu yake kupata ushindi. Prisons wameifunga Azam akiwa na Mkandala ambaye alitoka Prisons. Kwa hiyo kwenye mpira mwalimu unabaki na advantage ya kujua, itategemea sana mchezaji unayemwambia akafanye, atakuwa na ata pick order kwa uzuri kiasi gani kwenda kudeal na hao. Kwa mfano hata vilabu vyetu vya ligi vinamuona Mayele kila siku anafunga. Wanamuona Mpole anafunga, Lusajo, lakini wana study, mwisho wa picha akikutana nao wanafungwa. Kwa nini? Kwa sababu walishindwa kukaa kwenye yale maagizo ya walimu kwamba jamani tembeeni strong. Imebaki kwa Ruvu, imekuwa faida, Mayele hajaweza kuwafunga kwa sababu wameweza kuwa na defense nzuri.
Hivi Kisinda anacheza kwenye hii round hii ambayo anakutana na Al Hilal au yeye atacheza round ya hatua makundi kama Yanga watafanikiwa kufuzu?
Hatua hii anaruhusiwa kucheza kwa sababu alisajiliwa ndani ya muda wa CAF wa ziada ambao Yanga walilipa fine na CAF ilitoa room kwa ajili ya mabadiliko kama haya. Kwa hiyo ndio maana Yanga waliona wanapigania kwa sababu walijua wana mtaji mwingine kimataifa. Kwa hiyo is free to go.
Okay, tumalizie na hili. Simba wanaondoka Jumamosi alfajiri ambayo siku hiyo Yanga atakuwa na kibarua kwa Mkapa. Wanaondoka na ndege ya kukodi mpaka Angola. Watakuwa wamefanya jambo sahihi kuondoka siku moja kesho ambayo ni mchezo ambayo wanafika siku hiyo, wachezaji watakaa hotelini, watajiandaa kwenda kufanya mazoezi na kufanya press kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho, na itawasaidia hii kutokana na kuondoka na private jet kutoka hapa mpaka Angola, au kiuchambuzi iko vipi?
Sisi huwa tunaangalia hivi, wachezaji wakisafiri umbali mrefu, aidha kwa basi kwa ndege, wanahitaji mapumziko afu ndo wacheze mechi, kwa sababu mchoko ule plus mazoezi wanaweza kuwafanya wakanoka kwenye game dakika 60 wakachoka wakapelekea wakafungwa. Lakini kama Simba wana imani kwenda Angola kwa usafiri binafsi wa ndege siku moja before game, it means wameangalia vitu vingi. Aidha wanakwepa figisu, sababu tunajua watu wa Angola pia. Tunakumbuka Primeiro de Agosto walisumbua sana na Mongo vipimo vya COVID, kama nakumbuka, waliwaambia wachezaji wao 6 mara wanapunguza, yes, wengine wakabaki wakashikiliwa.
Mpaka wakabaki kule
Kwa hiyo huenda Simba naye anakwepa hizo figisu, na huenda akasema hivyo, labda akana njia tofauti ya kwenda kisiri, lakini kwa muda huu ambao ulienda kiukweli unazua maswali kwamba je, wachezaji watapumzika lini na nini, lakini inaweza isiwe factor sana kama timu iko bora au kama mna njia nzuri za kutoa uchovu, kwa sababu nakumbuka Biashara United Mara walishawahi kusafiri kwenda nje ya nchi siku hiyo hiyo na wakacheza mechi siku hiyo hiyo na wakashinda 1-0 siku hiyo hiyo, sio, umeelewa?
na wakapata matokeo.
Kwa hiyo sometimes kuna hizo challenge, japo sio kama ndo mazoea kila siku iko hivyo. Maana tunasha kushuhudia pia Dodoma Jiji walifungwa na Simba. Kocha wao akasema walisafiri usiku wakaingia siku moja kabla ya game, waliingia saa 4 usiku. Kwa hiyo mechi ya Simba walicheza, walikuwa wamechoka. Kwa hiyo wakapigwa na walitumia nguvu sana dakika 45 za kwanza. Kipindi cha pili wakachoka, wakafungua mechi wakapoteza. Kwa hiyo Ruvu pia shaye kushuhudia walicheza Kigoma na Yanga. Walitoa sare bila kufungana. Wakacheza na Simba mechi siku inayofuata, amini siku chache mbele wakafungwa. Kwa hiyo inategemea wamejiandaa vipi. Kwa hiyo nisimalize maneno kusema siku moja kabla game basi watafungwa, kwa sababu sijajua maandalizi yao ya ndani ni yapi zaidi. Kwa ila inaanza tu mashaka kwamba wachezaji watapumzika saa ngapi kupitia umbali mrefu wa safari.
Nakumbuka mara mwisho Simba Angola walienda kule walicheza na FC Libolo mpaka kipindi kile walipigwa 5 kule, jina likawa limetrendi sana bwana.
Walipigwa 5. Yeah.
Tahadhari gani ambazo waingie nazo kuelekea mchezo huu ikiwa Simba wana experience kubwa sana, wamefuzu sana hatua robo finali, na kuna timu ambazo ukikutana na Simba zinakuwa zinaogopa kwa sababu ya kile ambacho amekifanya Simba katika michuano ya kimataifa?
Mimi nadhani Simba watumie mbinu zao tulikuwa wanatumia za kujilinda zaidi. Naona wana weakness kwenye eneo la kiungo mkabaji. Yuko mmoja ambaye hawezi kukaba kila kitu. Yuko Kanuti ambaye naona na yeye huwa anazunguka eneo kubwa la uwanja, anamwacha Jonas peke yake, na Jonas sio mzuri sana kwenye kupora. Kwa hiyo wanafanya safu yao ya mabeki kufikiwa kirahisi. Kwa hiyo proper way ya kwenda kucheza na Primeiro de Agosto, hata kama wapo kwenye daraja hilo, Basi waheshimu, wakiwa hawana mpira waweze kusogeleana ili wazibe mianya ambayo Primeiro wanaweza wakatumia kuwafunga wao. Primeiro ni watu wa Angola ambao wanapenda sana kucheza mpira, wanapenda kukeep possession, lakini kasi yao sio kubwa sana kwa sababu wanapenda kupenetrate. Kwa hiyo inaweza ikawa advantage time ambao wanacheza taratibu kutafuta vyumba, wao wamejilinda. Ili tumezoea kusema kupaki basi. Then wakifika wapate ugumu, wakati wanajaribu kuwaza wanafungwa vipi defense, muda uende muda uende, angalau Simba atoke na sare hata bila ya kufungana, ili akifika kwa Mkapa hiyo advantage. Maana sare kuto kufungana yenyewe sio nzuri sana, kuna muda unaweza kaja kwa Mkapa ukatoka sare ya bao moja mwenzako akafuzu.
Kuna muda yakawa kama ya under 23 ya na Sudan.
Au wao kichwa kuta kwa Primeiro de Agosto kama unakumbuka.
Ilikuwa nani? Walikuwa nani wale wakina Miquissone wale?
Si ndio Judy Songo, I mean Judy Songo.
Yudi Song.
Simba hiyo hiyo. Kwa hiyo kule walitoka sare bila kufungana, wakatoka sare bao moja kwa Mkapa na Miquissone huyo ndo alifunga faulu. Kwa hiyo nadhani wanajua wamecheza na Vita, wamepata ushindi, timu ngumu kuliko Primeiro. Wamecheza away na Al Ahly wakapunguza idadi ya magoli, wamefungwa moja, walicheza na Jesoura wakapunguza. Kwa hiyo sasa hivi wana hiyo advantage. Wamecheza na hawa wanaitwa Nyasa Big Bullets, wamewafunga mbili, walicheza na hawa wa Botswana, Jwaneng Galaxy waliwafunga mbili pia. Kwa hiyo hivi sasa wamekuza technique zao kwenye kucheza away. Kwa hiyo na imani na Simba kwenye mchezo wa away watakuwa na matokeo mazuri, then watapata faida kwa Mkapa kutokana na experience yao, huenda wakasonga haraka.
Bwana nikushukuru sana mwana.
Shukrani sana.
Haina noma. Bwana, nilikuwa na Abisai Steven. Huyu ni mchambuzi kutoka East Africa Radio. Ametupa madini sana kuelekea mchezo wa Yanga na Al Hilal, lakini pia Simba atakuwa ugenini kucheza na Agosto, ambayo mechi itakuwa siku ya Jumapili, huku Yanga wao watacheza siku ya Jumamosi saa 10 kamili za jioni. Lakini pia tutazungumzia siku nyingine mchezo wa Azam FC. Azam nao pia atakuwa na kibarua kule Libya, ambapo atakuwa mchezo wao wa kwanza kabisa, ikiwa ile mkondo wa awali wao hawakuweza kucheza kutokana na point ambazo zilikuwa zimepatikana. Jina langu naitwa Mane Ndimbo. Usisahau kusubscribe YouTube channel Vimba Media, lakini pia tufuate Instagram, tunapatikana kwa jina la Vimba Media. Asante sana na nikushukuru pia.